Ukiachana na kwamba anaenda shule, anaenda wapi, lakini sehemu ya familia ndipo ambapo mtu anaanza kujifunza almost karibia kila kitu kwanza.
Ukiangalia mabinti waliobebeshwa mimba na kuzalishwa na kuachwa ni mabinti wa miaka 16, 17, wengine wameacha shule.
Mwaka 1989 Baraza la Umoja wa Mataifa ndipo liliipitisha hiyo siku, kuanzia hapo iwe siku ya kimataifa ya familia. Uhali gani? Leo hii niko na familia ya ustawi wa jamii halmashauri ya mji wa Mbulu. Mimi nimejitambulisha, naitwa Tomic Simbeye. Mwenzangu, je, wewe unaitwa nani? Karibu.
Okay, asante. Naitwa Yolanda Mwibasa, ni afisa ustawi wa jamii katika halmashauri ya mji wa Mbulu.
Nami pia ni Assistant of Social Welfare katika halmashauri ya mji wa Mbulu, vile vile pia ni naibu SMAUJATA wilaya, na kwa majina pia naitwa Reuben Robert Chamba.
Naam, na yeye ameamua kidogo kuchagiza kwa lugha ya kigeni. Karibu pia.
Asante sana. Kwa majina anaitwa Sada Faidu Kagemela, ni mwenyekiti wa SMAUJATA wilaya ya Mbulu.
Labda tuanze kuelezea nini maana ya familia. Ndugu mnaotutazama, nadhani wengi mnajua kwamba familia ni muunganiko wa baba, mama na watoto. Hiyo ni familia ya kawaida tu ambayo wengi mnakuwa mmeelewa definition yake, lakini kadri miaka inavyozidi kwenda na karne zinavyozidi kubadilika, familia, muundo wa familia unabadilika. Mtakubaliana na mimi huku Afrika, tunapozungumzia familia nyingi zimejikita katika extended family, yani unakaa baba, mama, mtoto, wajomba, vijukuu, vitukuu, wote wanakaa sehemu moja. Kwa hiyo maana msingi wa familia unabadilika kutokana na demografia. Sasa kuelekea siku ya familia duniani, yani tarehe 15, tuna mengi ya kuzungumza. Umuhimu, kwa nini ilianzishwa, umuhimu wa familia ni nini, taasisi ya familia ni nini?
Okay, tunapoizungumzia familia, moja ya umuhimu wa familia ni kwamba familia ni ile primary source ambayo mtu anaweza kupata malezi. Ni sehemu ya kwanza ambayo mtu anaweza kupata malezi. Ukiachana na kwamba anaenda shule, anaenda wapi, lakini sehemu ya familia ndipo ambapo mtu anaanza kujifunza almost karibia kila kitu kwanza kabla hajaenda kukutana na mazingira mengine.
Naam. Mwaka 1989 Baraza la Umoja wa Mataifa ndipo liliipitisha hiyo siku, kuanzia hapo iwe siku ya kimataifa ya familia. Na kufikia 2024, yani tarehe 15 Mei 2024, itakuwa imetimiza miaka 34 toka hiyo siku ianzishwe. Kiujumla, kuelekea siku ya familia duniani tarehe 15, kama halmashauri ya mji wa Mbulu tumejipanga vizuri kabisa kuhakikisha kwamba tunawakusanya watu kwa pamoja, kwa sababu hata maandiko matakatifu yameandika kwamba tazama, wakusanyikapo wawili watatu, Mungu yupo katikati. Sasa tunaenda kuikusanya hii Mbulu, ni kama familia moja.
Katika siku hiyo kutakuwa na mada tofauti tofauti ambazo zinagusa moja kwa moja familia zetu, ikiwemo mada ya lishe, mada ya mama na mtoto, mada ya unyonyeshaji na mada kadha wa kadha ambazo zinaenda ni part of parcel ya familia.
Au ni waombe wananchi waweze kushiriki kwa wingi ili kuweza kusikiliza, kwa sababu familia ni zaidi ya wanavyofikiri.
Naam. Naam. Naam.
Tunapoona mtoto ambaye ni tunasema mtoto wa mtaani, amnaga mtoto ambao mtaa unazaa mtoto, mtoto anazaliwa na familia.
Naam. Naam.
Tunapoona labda watoto wanalandalanda mitaani au vibaka au vipi, hawasemi yule mtoto katoka, wataangalia yule mtoto ametoka katika familia gani.
Naam.
Kwa hiyo mtoto mzuri au jamii iliyo nzuri ni lazima atakuwa msingi umeanzia katika familia.
Wanaoleta mashtaka ya watoto kutelekezewa watoto ni vijana wadogo mno wenye umri wa miaka 19, 20 mpaka 24.
Naam.
Ukiangalia mabinti waliobebeshwa mimba na kuzalishwa na kuachwa ni mabinti wa miaka 16, 17, wengine wameacha shule. Kwa hiyo kwenda kuadhimisha hii siku ya familia kwangu mimi naona ni sehemu kubwa sana ya kutoa elimu kwa vijana, ni sehemu kubwa sana ambayo vijana wanatakiwa wahudhurie kwa wingi ili waweze kupata elimu juu ya familia.
Naam. Naam. Na kauli mbiu kuelekea siku ya familia hapa Tanzania ni tukubali tofauti zetu,
Kuimarisha malezi ya watoto.
Kuimarisha malezi ya watoto.
kwa pamoja.
Tunaijenga Mbulu yetu.
Tunaijenga Mbulu yetu.